Business Leaders Tanzania.
Sasa hivi napenda nimkaribishe Dr. Saha aweze kumkabidhi mgeni rasmi vitu vichache kwa ajili ya uvumbuzi wa mradi huu ili uanze rasmi kwa upande wa Tanzania. Asante.
Jamani, tunaambiwa tunazindua mradi wetu 2017 ulianza, lakini hasa rasmi kwa shirikishi kwa pamoja. Tufanye hivi. Hebu shika bwana. Wizara mwakilishi. Vitabu vitatu. Kuna kitabu cha mradi wenyewe, program book. Kuna kitabu cha mwalimu, mwongozo wa mwalimu. Kuna kitabu cha mwongozo wa mwanafunzi na kuna kitabu hasa cha mkufunzi wa biashara. Kwa vitabu vinne hivi ni msingi wa mradi wetu. Kwa hiyo tunashukuru kusema leo tumefungua tayari mradi. Na mheshimiwa, shika hii hapa, nafikiri mwongozo unacho huko. Haya, kwa pamoja.
Nimejifunza mengi, nimekuwa mtu mpya kabisa. Nimegundua kwamba kwenye maisha yetu ya kawaida kuna matatizo mengi ambayo tunaweza tukayasolve licha tu ya kuwa na elimu ya darasani. Elimu ya darasani tunaweza tukaiturn into business na kufanya mambo mengi ya tofauti kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo kama mshiriki niliyopita, nilikuwa natamani sana na wanafunzi wengine wazidi kupata hii elimu, wapate huu ujuzi na kujua jinsi ya kutumia elimu ya darasani kwenye maisha yetu ya kawaida. Ni something ambacho naweza nikasema ni exposure kubwa sana. Unakuwa mtu tofauti, unapata confidence ya kusimama mbele za watu, unapata upeo mkubwa wa kugundua nini tunaweza tukafanya kwenye mazingira yetu, na pia unakuwa ni mtu, yani ni kitu ambacho siwezi nashindwa hata ku explain inakuwaje, lakini ni kitu ambacho very important kwa maisha yetu